Mama anasema kwamba mimi kwa kweli sio Mwadventista wa Sabato, ila mume wangu ni Mwadventista wa Sabato. Sasa kuhusu mapambo haya, mahereni, kusuka nywele, ndio anaweza kusuka nywele, hereni nini. Anasema kwamba kwa kweli mimi naguswa kwamba haya mimi nataka kuyaacha, lakini sina biblical support kwamba Biblia inasemaje kuhusu vitu kama hivyo. Sasa nisaidie mafungu ya Biblia, pamoja kwamba mume wangu ananitia moyo kwamba hapana, hayo ujipambe tu, uvae hizo hereni. Ni msabato mwanaume. Ndio nimeshangaa kumbe kuna wanaume wengine ndio wanaleta shida kwa wanawake. Nikutana mmoja tu akasema kwamba anamwambia mke wake kwamba mimi ukivaa miwani kwa kweli nasikia raha sana. Usifikiri tunavaa miwani tunapenda. Mimi hapa navaa miwani ni ugonjwa. Ni ugonjwa huu. Kama una dawa ya kwamba nipone nisivae miwani nitashukuru. Sasa naye sasa kwamba uvae mahereni, uvae mikufu, usuke nywele, mimi ndio nasikia vizuri. Msabato. Mwanamke sio msabato, ila anatamani awe msabato na hataki asuke manywele hayo wala mengine mahereni avae hataki. Sasa mchungaji, naomba support ya kibiblia kwamba Biblia inasemaje. Basi taangalia mafungu kama mawili matatu hivi. Tuone kama mawili matatu manne sijui. Kwanza kabisa katika kitabu kile cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 33. Tunaambiwa hivi. Bwana, mstari wa kwanza mpaka wa 6. Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, katokeni hapo wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Muamori na Muhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikirie nchi iminikayo maziwa na asali. Maziwa na asali hapa ni kwamba nchi ya mafanikio, prosperity, nchi ya mafanikio. Sio ukafika kwa ukafikiri kwamba labda kila maziwa yanadondoka yanadondoka na asali yanadondoka, hamna. Nchi ya mafanikio. Sema kwamba kwa maana mimi sitakwenda kati yenu. Mungu anaanza sema kuwaambia kwamba sitakwenda kati yenu kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, ili nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaombolea, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalo watenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horeb na mbele. Wakatoa vyombo vyao vya uzuri, mabangili, mamikufu, mahereni na vyote vile walivyopamba. Akasema wavitoe hivyo, wasipovitoa hivyo mimi sitakwenda kati yao. Na wakasikia agizo hilo wakavitoa. Tangu pale Horeb walipovitoa, ndipo sasa Mungu akaenda nao mbele na mbele, akaendelea hivyo bila vyombo vya uzuri. Mnaovaa mahereni hayo, mamikufu hayo, mabangili hayo na mengineo yote ambayo unajipamba nayo. Wengine mpaka kichwani wako na magorori, watoto kadogo tu kama nywele zimejaa magorori matupu. Mungu hataenda na ninyi, utabaki hivyo hivyo kiroho mkavu kuliko jiwe la gumegume.
Unasema kwamba ile kwenda mbinguni wapi? Aliwaambia sitakwenda na ninyi, maana mwilini mwenu mmejaa vyombo vya uzuri, mmejaa mapambo. Hiyo ni Kutoka 33 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Katika Yeremia napo tunasoma hivi. Yeremia sura ya 4 mstari wa 30. Na wewe utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unafanya kuwa mzuri bure tu. Hayo mawanja uliyoweka huko kwenye kope za macho humu, marangi kwenye midomo, na madhahabu, pete za dhahabu, mikufu ya dhahabu, sasa kwamba unaifanya kuwa mzuri bure tu, ya nothing. Huendi kokote na hiyo hayo. Ili weje eti nivutie, umvutie nani? Kamvutie mume wako. Huwezi kumvutia Yesu Kristo na mambo kama hayo. Zaka hurudishi, sadaka hutoi, mikufu ya dhahabu unayo, pete za dhahabu unazo, mawanja unayo, mabangili unayo, magorori kichwani unayo, makamba ya katani unayo. Alafu wewe ni Mkristo. Mkristo wa wapi wewe? Mkristo ambaye yuko nje ya Biblia. Kwa hiyo hapo unakuja kujumuika tu kwamba nami nikajumuike, wakayaone magorori yangu kichwani, wakaone magorori ya mtoto wangu kichwani. Mnajifanya uzuri wa bure. Uzuri ni wa kuzaliwa nao. We kama ni mbaya, ni mbaya tu. Hatu hangaike vipi? Ngoja niwaambie ninyi mabinti zangu mlio muhimu na wengine mko online mabinti. Nataka kuambia hivi. Hicho ndicho kinakuchelewesha kupata wachumba wa maana wanaomcha Mungu. Hicho magorori kichwani, mabangili, halafu na maeleni. Okay. Maeleni hayo yanatia kichwani, halafu ukiwa kanisani unayatoa, lakini pale Kariakoo unayo, kule Kariakoo unayo, unayo maeleni. Fanya kuwa mzuri bure. Nani atakuoa wewe hapa? Ninyi wavulana wote wa hovyo, nenda mkamuoe huyo ambao kichwani azimu, utakipata cha moto. We kaa kama Mungu anavyotaka, alivyowaambia kwa vueni vyombo vyenu vya uzuri. Ukisha kuwa mzuri ndani ya moyo na nje ni mzuri, unatakiwa. Na kusomeeni tena mahali pengine. Anasema hivi, hiyo ni waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Sema kwamba kujipamba kwenu, mstari wa 3, Petro wa kwanza. Mama huyo nafikiri yuko online, yuko online, unanisikia huko uliko huko, na uandike mafungu hayo. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi yale ya madhahabu tumesoma kule nyuma kule, yale yale. Mungu ni yule yule, abadiliki. Hii ni agano jipya, ile agano la kale. Kote hayataki hayo, bali uwe utu wa moyoni usionekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo thamani kuu mbele za Mungu. Na kuongezea lingine tena fungu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Siku hizi wanawake wanatembea uchi, sio wana mateso gani sielewi. Unashangaa mwanamke mzima kabisa, mwingine limama kabisa, limevaa kimini Kimeishia kwa makalio kidogo juu hapa. Alafu anapotembea au kutana amepasua nyuma huku, ile nguo ya ndani kibuku cha mle ndani kinaonekana tu, afika juu peke juu peke juu peke juu peke juu. Ni mama lizima na wajukuu, hata haya hana. Sasa vaa mavazi ya kujisitiri, sio vimini sketi hivi. Kuna dhambi gani nguo ikiwa yako ikazidi magoti kidogo? Kuna dhambi gani? Ngoja sasa ni shemasi sasa anakwenda kusanya sadaka, sasa afanyaje? Anainama hivi na kivini chake, yaani dunia nzima yote ya kale inakuwa wazi tu. Unamvutia dana hapa kanisani, njoo na mavazi ya heshima kanisani. Ngoja nikwambie, wale maserafi wa Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8, maserafi wale ni watakatifu sana, hawana doa lolote, milele na milele ni watakatifu. Lakini ukisoma sura ya 6 kwamba wao wana mbawa 6. Mbawa za kwanza hizi wanafunika uso wao, mbawa zingine za katikati wanaruka, mbawa zingine za chini wanafunika miguu yao. Wanapoimba mtakatifu, wanaimba kibwagizo chao, mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Mtakatifu ndio kibwagizo hicho, hawana beti wenyewe, ni kibwagizo hicho hicho. Lakini uso wamefunika nyuso, uso wamefunika na mbawa zao, na miguu wamefunika na mbawa zao. Kwa nini? Wanaonyesha heshima na kichwa mbele za Mungu. Miguu yao imefunikwa, uso umefunikwa, na zingine inaruka mengine hayo. Sasa sisi wenye dhambi hawa, kwani tusije na heshima kubwa mbele za Mungu katika namna tunavyovaa? Kwani tusije mbele na heshima mbele za Mungu? Wanawake ninyi ni wadhaifu katika mavazi sana. Na vijana wa kiume nao kuta wamekuja na visuruali vyao huku nyuma huku kime mkanda huko kwenye makalio hapa, kuonyesha kwamba kichwani hazimo. Hawamjui Mungu ni nani hapo. Wanafikiri kwamba Mungu ni rafiki yao fulani wakutana naye Kariakoo huko. Sio hivyo. Mungu yuko tofauti sana na sisi, huwezi kumlinganisha. Yeye yuko nje ya hewa, havuti hewa. Sisi tunavuta hewa. Yeye yuko nje ya chakula, hakuli, sisi tunakula. Yeye yuko nje ya dhambi, siko ndani ya dhambi. Yeye yuko nje ya mauti, siko ndani, tuko kwenye mauti. Yuko tofauti kabisa na mambo mengine. Ni nafsi moja ambayo huwezi ukaieleza na haiwezekani kuieleza. Ametufunulia machache tu ya kumfahamu tupate wokovu. Tumheshimu. Vaa mavazi ya kujisitiri. Mnakuja hapa wengine kama ni sini mbele hapa shule ya Sabato, mnafanyaje? Kigaoni kifupi, halafu unachukua Biblia ndio unafunikia mbele hapa. Biblia ndio ya kufunika uchi wako, pumbavu wewe. Huna akili kabisa. Huna heshima mbele za Mungu. Unabaki kukivuta vuta kisiketi au unakivuta kienda, akivutiki kile, usikipima kifupi. Unakivuta cha nini? Mheshimu Mungu na mahali pa ibada paheshimu. Njoo na nguo zako ndefu. Kama kesho kija hapa, kama huna nguo ndefu na vimini, njoo na kanga, funga kiunoni humo mpaka utakapata nguo zingine. Acha kudharau Mwenyezi Mungu. Alafu anasema kwamba pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani. Si unajua amri zote 10 ukiacha ile ya 5 ile, amri zote 10 zina hii si, not by. Si, usiwe na miungu mingine, usifanyie sanamu kuchonga, usitaje jina la Bwana Mungu wako. Ikumbuke siku ya Sabato, siku sita fanya kazi, siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu. Siku usifanye, usizini, usiue, usiibe, usitamani. Ile si inakataza, ni no, usifanye.
Na hapa aitumia hiyo hiyo, anasema si kwa kusuka nywele. Wewe ukitaka kwenda kujadiliana, lakini unajua mimi Mungu angalia moyoni tu, kwa nje huko angalii, moyoni ndiko sawa sawa, shauri yako. Mimi nikwambia si kwa kusuka nywele. Ukitaka kusuka kayasuke, unasema mimi na nia nzuri tu, ndiyo njia ya kwenda jehanamu imepambwa kwa nia nzuri. Nafikiri nimejitahidi kukusoma fungu ambayo bila shaka ungetaka uyaelewe. Umeelewa bila shaka.